Wajasiriamali wadogo wanaotengeneza viatu katika jengo la Machinga Complex jijini Dar es Salaam wamempongeza Rais Dkt. Magufuli kupewa nafasi ya kugombea tena uraisi, huku wakiomba kuboreshewa biashara yao. Wakizungumza na Kurasa, wafanyabiashara hao wamesema licha ya awamu ya tano kutoa kipaumbele kwa kutobugudhiwa, lakini wametaka suala la gharama za malighafi kuangaziwa ili kuleta uwiano sawa katika ukuaji wa uchumi.
Mimi naomba Rais Magufuli kwa utawala wake uliomalizika miaka yake 5 hii, kwa naomba tusimamie sisi kama wajasiriamali tutapomchagua tena kipindi cha pili, sababu sasa hivi tunaona maelekeo mazuri tu ya biashara zetu hizi, ila ugumu unakuja katika wateja na kuhusu hizi PVC jinsi tunavyozipata. Kwa hiyo leo zinapanda, leo utasikia bei hii, kesho bei hii. Kwa hiyo naomba Mheshimiwa Magufuli ili atupunguzie hata hizi kuhusu hizi bei za jinsi ya ngozi, usimamiaji wake. Leo utasikia 2500, kesho utasikia 3000, kesho utasikia 4000. Haina mpangilio maalum.
Kuna wepesi umepatikana kwa sisi wajasiriamali kwamba hatukuwa na bugza katika kipindi chote cha kufanya shughuli zetu, yaani kila mtu unakuwa katika mishemishe zako ambao unakuwa uko free. Kwa hiyo jamaa, kiufupi kwanza tunamkubali, hatuna shida naye. Tunachoomba ni Mwenyezi Mungu ajalie patikane wepesi, aingie tena kipindi kingine cha pili. Lakini sasa kama alivyo yeye alivyosema mara ya kwanza kwamba hawa watu wa hali ya chini kwamba amekuwa ndio kipaumbele kwake yeye, basi afanye hivyo hivyo, ina maana bado tuwe na nguvu nyingi, sawa eh? Kwa upande yani atuangalie sana watu wa chini, kwa sababu si ndio wapiga kura wake.
Yaani tulikuwa tunapata hela hivi hivi bila kustruggle, lakini sasa hivi lazima ustruggle kijana, lazima upambane, lazima ufight ndio ufanyeje upate hela. Kwa hiyo tungependa sana Rais Magufuli awamu ya pili awe anapambania kama hivi yani, lakini miundombinu aboreshe kama hivi, sababu vifaa kama hivi tunavyotengenezea viatu hivi, sometime unakuta leo bei imepanda, leo imeshuka, bei imepanda, kwa vile yeye ni mtu ambaye yupo juu, ni ngumu kujua hivi vitu vidogo vidogo ambavyo vipo chini kwa watu ambao wa hali ya chini.